Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Fiston Kalala Mayele awatuliza mashabiki Yanga. Fiston awatuliza mashabiki Yanga. Mshambuliaji wa Yanga Fiston Mayele amewatuliza mashabiki wa timu hiyo kwa kutoa kauli nzito iliyoendana na matarajio ya kuipa mafanikio makubwa timu hiyo. Mayele ni ingizo jipya ndani ya Yanga ambapo amesajiliwa akitokea AS Vita ya nchini DR Congo. Mshambuliaji huyo wikendi iliyopita kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi alicheza mechi ya kirafiki dhidi ya Zanaco iliyomalizika kwa Yanga kufungwa magoli 2-1. Akizungumza na Sports Extra, Mayele alisema mashabiki zetu wanatakiwa kuwa wavumilivu kwa sasa, kwani ndio kwanza tunaanza. Timu bado inaandaliwa vizuri na mwalimu. Tunaamini kila kitu kitakuwa sawa. Sisi kama wachezaji bado tunaendelea kupambana kwa ajili ya kufanya vizuri msimu ujao. Tunataka kuifikisha timu yetu kwenye malengo. Wasubiri waone. Hakuna ambaye anapenda kuona timu inafanya vibaya, kama ambavyo mashabiki wanaumia pale matokeo yanayokuwa ni mabaya, basi na sisi wachezaji tunaumia, hivyo hatutakubali hili litokee. Hayo ni maneno ya Fiston Kalala Mayele kwamba Yanga Sports Club wanapopata matokeo mabaya sio tu mashabiki wanaumia, ila na wao wachezaji wanaumia. So mashabiki wa Yanga amewataka wao wavumilivu na mambo yanakwenda kuwa vizuri zaidi, ni kwa sababu ya maandalizi ya kila hatua yanakuwa ni maandalizi mazuri. Na tukiangalia tarehe 12 ya mwezi huu wa 9, Yanga Sports Club wanacheza mchezo wa kwanza wa kimataifa dhidi ya Rivers United ya nchini Nigeria, ni katika kombe la Klabu Bingwa Afrika. Ni kwa mara nyingine tena Yanga Sports Club wanashuka dimbani kuliwakilisha taifa la Tanzania, ni katika dimba la Benjamin William Mkapa. Pia mchezo wa marudiano utachezeka tarehe 19 ya mwezi huu nchini Nigeria. Mambo ni moto na maandalizi yanaenda vizuri, huku Fiston Kalala Mayele akiwatoa hofu mashabiki kwamba wawe wavumilivu, timu inazidi kuandaliwa na mbeleni watafanya mambo mazuri zaidi yatakayowafurahisha pande zote mbili, yaani wachezaji lakini pia viongozi, huku pia hata upande wa mashabiki. Je, kwa kauli hiyo utakuwa unayapa maneno haya big yes au big no? Unayapisha kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time, bye bye.